Karibu ndani ya Wasos TV. Yani leo nataka niwatembeze ndani ya Kibera, niwaonyeshe venye Kibera kuko. Yani watu wanasema sijui oh, security sijui nini. Mimi saa hizi niko hapo peke yangu, hebu wazungushie, yani waone sina security pale popote, yani mimi niko peke yangu hivi, nataka kuona. Alafu masimu zangu pia ndio hizi, mimi nataka kuona kama naweza nyang'anywa simu yangu, yani ni kujiamini tu. Acha tuende hivi nikutembeze nikuone.
Toka zamani, upendo na amani, kabila tupa mbali, ni upendo kila mara, yeah.
Nimezaliwa ghetto, huku ndo mina fyeto, maisha ya msoto kwetu ni changamoto. Kuishi kwa mtaa haimaanishi hatuwezi paa. Kuna kitu mi udai daily ni wa prove wrong, mi nadai tu uhai ili niweze kuwa hai. Manoti ndiyo jina, mtoto mama Dina hala.
Nimetoka ghetto, nimeokoka, thank God. Maisha kila siku amejaza pengo, it's alright, it's alright. Nimetoka ghetto, nimeokoka, thank God. Maisha kila siku amejaza pengo, it's alright, it's alright.
Okay. Nilizaliwa ghetto na nimekulia ghetto. Ah, mbona unafungua mdomo wazi we? Ukinicheka unadhani mkeka? Ah, ah. Niko kwa sofa.
So mtu wangu, yani leo niko mtaa ndani, yani niko Kibera namba 8 kama kawaida, hapa ni Mashimoni. So niko na boy wangu hapa hivi, bola moja pia mdeadly sana. So kwanza hebu tuambie kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Alex Juma. Mimi ni mzaliwa hapa Kibera.
Okay. Mtaa kukoaje?
Nataka kuko fresh. Ni kung'ang'ana tu.
Okay. Alafu wase wanaogopanga kuja mtaa. Mi nimetembea mtaa kote nimeona hakuna kitu mbaya. Hebu ongea na mtu anakutazama kuhusiana na hii mtaa yetu.
Kulingana na hii mtaa yetu, wasee wanaituongea vibaya ukiona kwa media, wanasema sijui Kibera nini. Kuna yale ma hooligans, ma group mbaya. Mimi nasema tu sasa mtaa imechange. Ama vijana wabaya walireform nini.
Okay.
Wanatafuta kazi pia, wanacheki vitu kama hizo.
Karibisha mwenye anakutazama manzee akuje mtaa.
Mwenye ananitazama hapo cheki hiyo bro, kama tu mtaa, Kibera na namba 8, si ndio?
Yeah.
L7.
Alafu si ungewapea handles zako pia venye wanaweza kupata.
Pale kwa IG natafuta Piento 6 66, si ndio? FB bado ni Alex Juma.
Okay. Safi bro, nimeshukuru manze kwa time yako.
Kabaridi.
Asante sana. Kwanza hebu tuambie jina zako kamili kwanza unaitwa.
Kwa majina anajulikana kama MC Tutu ama Desmond ama Atuoli Kubwa.
Mtaa kukoaje? Hii mtaa ya Kibera, yani watu wanaiogopa. Hebu tupe sifa ya Kibera kwanza.
Kwa sahii tunaweza sema ile sifa tulikuwa tunaipatianga kidogo, but haikuanga hivyo vile watu walikuwa wanafikiria. Kuna place unaweza kupeleka, unaweza chukua hata simu yako ubebe kwa kichwa, hakuna mtu mwenye hata atashughulika na wewe. Kidogo tu miaka ya nyuma tu hapo, hii mtaa ilikuwa kuna time ilikaa ikakuwa mbaya, tena kuna time ingine imekaa ikakuwa fiti. Hata naweza kupeleka area code zingine hapa huko tu mtaani tu, simu yako hata wataki kujua ati ni Oppo ni gani ni gani, utatembea nao tu umeweka tu kwa kichwa, lakini hakuna mtu mwenye ashughulika nayo.
Hakuna mwenye anashughulika nayo.
Juu huko kila mtu ako na yake, hawataki yako, ndio hivyo,
Yeah, sasa Desmond atakuwa atutembeza kiasi mtaani, atuambie hizo machuo anasema mtu anaweza tembea na simu kwa kichwa, yani atuonyeshe ni chuo gani hizo, tuone kama haziwezi enda. Show kwa kawaida ni poa show, mimi niite Manoti, alafu niko na Tutu mwenyewe ndani ya nyumba.
si ndio? Asia.
Nilikuwa na shanga tu sana kuona watoi wanitu kana hatuna great one, sioni true colors ya kipindi ya the intro kala sati ghetto yafanana kama Turkana, na wao wanaishi huko Buru bana, watoi wao wanasoma guru nana, sisi tunaishi huru mana shot yangu ya chuo haikuwa aina yangu wo, ungedhani full stop yani kitu wo, ami memodikiwa na juu wo.
Ukituambia hii area inajiita aje?
Hiyo ndio ile ya kodi nilikuwa nasema aje, ilikuwa ya poa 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 rasi. Hii ni ile area code nilikuwa nakwambia ilikuwa inaitwa Usalama. Bado mpaka sasa still mpaka sasa inaitwa Usalama. Na hii ndio ile zile area code nilikuwa nasema ni zile hata pia hao watu wanazijua pia. Wenye nchi pia wanazijua. Hizi ni zile Chunga mtaro, chunga mtaro.
Aungekuwa unaweza pita na simu hivi venye sasa hivi umeshikilia hivi.
Unacheki kuna time aungepita na hii nini hivi. Unaona, sio hata pia hata sisi apart from kupita wenyewe tu wanaichukulia tu kwa mfuko tu, wanajua tu iko tu kwa mfuko.
Inachukuliwa kwa mfuko.
Wanaionea tu kwa mfuko, unaona?
So tunaenda aje, tunaenda hivi? Sawa.
Ghetto na nimekulia ghetto. Ah, mbona unafungua mdomo wazi we? Ukinicheka unadhani mkeka? Ah ah. Niko kwa sofa, unajua ni wangapi wametoka hapa man? Uliza, uliza, hapa ndiyo fan. Huu mtaa.
Sasa unajua sasa kitu fani pia ama ndugu, sio ati hata kama ni ndugu yangu,
Mm. Pita.
hata kama ni ndugu yangu ama ni ndugu yule msee mwingine, ni vile hatujuani, mimi nakujua lakini sijui ndugu yako.
Kweli.
Lakini ikifika saa nini, saa ya crime, unakaa unapata nilibia ndugu ya Manoti na sijui ndio najua Manoti lakini sijui ndugu yake.
Mm.
Kabla tukam kuninia utakaa na ile ati ulikula bro wangu utaenjoy ulifanya nini? Utakaa mkao umejaa ngori na sijui utakaa umereact aje, unaona?
Yeah.
Sasa kitu tu poa tu vile tuko nasema tu crime yenyewe pia serikali pia inatuenjoy pia upande. Vile tunaweza sema tu pia ni ile tu ushirikiano tu ya mraia na polisi juu kuna ile nyingine pia hawatataka ati polisi akuja ati ashike mtu au wataua wenyewe.
Mm. Mm.
Nao ni mraia, unaona?
Mm.
Na kuna mali ingine utakaa musikie kuna kijana fulani aligongwa, kugongwa akona malama za risasi, akona makidi kwa mwili, unaona?
Yeah.
Na ile kuja kuangalia sio ati ni boy mwenzake alimuua, ni serikali ilimuua.
Mm.
Sasa unaona sasa pia itabaki pia mavijana pia labda uliona msee fulani akimadwa pia utabaki makucha ukate makucha, unaona?
Ile Mm. Kweli kweli.
Kweli.
Alafu wewe pia ni msanii tu, ungepigiwa freestyle mafans wajue Tutu ni ule mzee. Kuna time ama nimekupata kio
Kidogo siko nimejipanga, lakini next job bana, mafans wako ndio bado mafans wangu na kuna kitu imeharibika. Ni leo ndo tumeanza na mambo bado.
kwanza.
Hizi freestyle ni mingi.
Waambie mtaa ni gani? Wakumbushe mtaa ni gani hii?
Hii mtaa yetu inajiita Usalama na ni ya Kibera line 7.
Yeah.
Sio ati namba 8, ni ile Usalama moja.
Wasanii wa gani wanatambulika hii mtaa?
Ai, si tunaweza sema aje bana, mtu wa kwanza bana.
Eh,
Mtu wa kwanza kusema bana, mtu wa kwanza ni mimi, kwanza kutambulika kwanza ni mimi.
eh,
Alafu ni wengine ndio wana follow.
oh,
Na wengine bana, mtu wangu wewe unawajua tu, hata haina haja tu mention.
eh, eh. Unajua mwenye kutazama hawajui, mi nawajua, lakini labda mwenye anaona hawajui.
Si unajua after mimi kuna Virusi, kuna Simple Boy, kuna Morocco, kuna Octo.
Eh, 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 yeah.
Na bado hata apart from hao wote pia hata walikuwanga msanii bado. Pia wanakutambua tu.
Manze, hii ilikuwa mtaa yetu mtu wangu. Eh,
So mambo bado.
yeah, so tutembee. Crime mtu wangu, yani inaletwa na nini mtaa?
Kama asa mimi kulingana na ile experience nimekaa hii mtaa na najua hii crime inaletwa na madawa ya kulevya.
Ah.
Unashika?
Ah. Pita. Ah.
Unakaa unapata msee amekula madawa ya kulevya, ametulia tu, ana form, unaona?
Mm. Ni hivi ama hivi? Ah, ah.
Sasa hiyo design tu unapata ametulia tu hivi.
Ah.
Yeye anafikiria kusnatch kibeti ya madhamboga ama kibeti hata ya msee, unaona?
Ah. Mrembo kama huyu mzuri hivi, usalamia. Asante sana. Eh.
Sasa unaona jo mtu wangu, hizi madawa za kulevya pia zikipunguka,
Ah. Mm. Mtaa itakuwa fiti.
obvious pia crime itarudi chini pia kidogo.
Kidogo.
Madawa tu ndo tunalia tu, madawa za kulevya tu master.
Na unaona zinatoka wapi hizo manya?
Upande yangu jo Manoti, hiyo ni swali ngumu, lakini tangana tu.
Eh.
Hii madawa sinajua sio ati ni mtu mwingine anazileta, ni watu serikali tu anazileta tu.
Ni magava tu bado.
So sasa unajua hata hakuna haja tulaumu, si tunalaumu wase wanazivuta juu serikali hawezi tuonyesha wanazivuta, lakini vijana wanatuonyesha wanazivuta, unaona, wanazitumia hizi madawa, unaona.
Eh. Kweli. Eh. Yeah. Mm. Yeah, so mtu wangu, yani bado tuko ndani ya Kibera na niko na Tutu mwenyewe anatutembeza mtaa. TV kama kawaida, si unajua ni Wasos TV.
Kama kawaida na niko na Desmond Tutu.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Ni zile zetu tu moja tu.
Si unajua bana jo, huyu ndio mentor wangu bana jo, ndio amefanya niko MC Tutu vile niko hivi. Unajua kuna wase wengi ndio wenyewe wanatamani kuniona mpaka wanashindwa. Huyu Desmond anakuanga msee mmoja mbigi, lakini mimi naonyesha asikuangi mbigi, mimi ni msimple.
Yeah. Kabisa bro.
Kwani ulikuwa unafungiwa kwa nyumba ni?
Mimi nilikuwa napitaga zile barabara za zile ziko si zile machua aje.
Ah, ulikuwa msema nami, ulikuwa msema nami.
Manze. Mtaa yetu like saba. Ama
Ndio tu.
Man.
Mabuti sema kitu bana.
Mimi nimeshukuru bana kuonana na ndugu yangu. Happy New Year!
Miaka mingi.
Miaka mingi je. Lakini tumeshukuru kumwona juu bado ako fine.
Manze.
Tunashukuru.
Hata mimi nimeshukuru.